Mechi ilikuwa nzuri, lakini cha kushangaza Pantev ananishangaza kabisa. Mimi simuelewi Pantev.
Pantev
Simuelewi Morris ameact leo kama catalyst kwenye mfumo mwalimu Dimitar Pantev. Ilikuwa si kazi nyepesi kuifungua defense ya mwalimu Ahmed Ally. Lazima uwe na mtu kama Abraham Morris mwenye uwezo wa kumiliki mpira, mwenye uwezo wa kuaccelerate, mwenye uwezo wa kuaccelerate formation au transition phase to attacking, au mwenye uwezo wa kufungua defense ambayo iko very intact kwenye eneo la nyuma la defensive area. Una accelerator Abraham Morris, bwana mdogo miaka 17 ambaye hata nywele za mapaja hajaota, akaingia bwana mdogo. Sayansi ya mpira unaona ambapo alikuwa na shape ile defensive zone ya Tanzania, ya JKT Tanzania, on how to play, namna gani ya kucheza. Akawa anaishake, anaishake, anaona space, anapeleka mpira kwa Jonathan Sowah, anapeleka mpira kwa Jean Charles Ahoua ambaye ni most. Kuna wenzetu walikuja hapa mara ya mwisho walitoka draw. Azam alikuja hapa aliambulia pachupu 1-1. Yanga msimu uliopita kuja hapa katoa sare. Kupata alama tatu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo sio kazi nyepesi. Lazima usweat, you have to sweat. Na tumesweat leo kweli kweli kupata alama kwa nzuri, lakini cha kushangaza Pantev ananishangaza kabisa. Mimi simuelewi Pantev.
Pantev kwa maana gani?
Simuelewi hata kidogo. Ukimtizama kwa mbali Pantev ni kama Don Carlo, kama Carlo Ancelotti. Ukizidi kumsogelea Dimitar Pantev ni kama unamuona Pep Guardiola, unamuona ndani yake. Na ukikaa naye meza moja ni kama unamuona Mikel Arteta Arsenal, unamuona ndani ya
Kocha mmoja wa Simba Sports ni makocha watatu.
hutaki. Angalia namna ambavyo ameanza ile tactical approach yake kwenye game ya leo with slow tempo. 4-2-3-1, katikati akamweka kiungo intact Yusufu Kagoma akipea Nabi Kamara, then juu yake akamuofa Neo Maema, mshambuliaji wa mwisho Steven Desse Mukwala, ana keep Dennis Prosper ndani, then back four anakuja Anthony Mligo, Rushine De Reuck Van Dijk, Wilson Nangu ambaye anaongoza kwa magoli kwa mabeki wote ya Tanzania. Kuna washambuliaji hawana goli hata moja.
Wilson
Wilson Nangu anawashinda.
kwa ni top scorer sasa hivi.
Kwa hiyo ukija kuangalia namna ambavyo na sayansi yake ya mpira ameapply leo, ulikuwa unasema mbona kama vile hatuchezi, lakini ndio tunacheza. Lakini most of time first half tumecheza mpira mwingi sana kuna eneo la opponent ambaye ni JKT Tanzania. Walichokuwa wakifanya JKT Tanzania ni kukaa nyuma ya mpira, kuwa protect Simba wasio na madhara kwenye eneo lao na kufanya counter attack to press kupitia kwenye eneo la kushoto na eneo la kulia, manake flanks ya kulia, flank ya kulia na ya kushoto, hasa ambako eneo kwa hudumu Hassan Dilunga, na wao yes amecheza vizuri, na unaona hata shambulio la goli limetoka kwenye eneo ambalo alikuwa anahudumu yeye, wamefunga goli bora sana. Mwalimu akaona hawa siwezi kuwafunga, defense yao imekuwa ni intact na haijapata mtu wa kuifungua, nafanyaje? Akafanya substitution, akamuingiza bwana mdogo Abraham Morris, mimi namuita catalyst. Catalyst is a chemical substance which alter the rate of chemical reaction. It can speed up or it can lower up a rate of chemical reaction. That is how Abraham Morris ameact leo kama catalyst kwenye mfumo mwalimu Dimitar Pantev. Ilikuwa si kazi nyepesi kuifungua defense ya mwalimu Ahmed Ally. Lazima uwe na mtu kama Abraham Morris mwenye uwezo wa kumiliki mpira, mwenye uwezo wa kuaccelerate, mwenye uwezo wa kuaccelerate formation au transition phase to attacking, au mwenye uwezo wa kufungua defense ambayo iko very intact kwenye eneo la nyuma la defensive area. Unakam introduce bwana mdogo, mimi namuita ni zaidi ya Messi, Abraham Morris, na ukaona angalia makofi ambayo kwa kipiga pasi za makofi kama za Luka Modric, hivyo ni vibao.
Vibao hivyo vinaonekana kwa wachezaji wachache sana.
With his accurate passer, is a good passer, ni mpigaji mzuri sana wa pasi Abraham Morris.
Mbona unamwaga sana ungenge ndugu yangu, wengine unawachanganya.
Brother, brother, ile ni sayansi ya mpira.
Uzungu mwingi.
Abraham Morris ni European material. Ukimtizama Abraham Morris unauangalia mpira wa Ulaya.
Sabo ya Serbia hiyo.
Brother, ukimtizama Abraham Morris unaiangalia mpira wa Ulaya. Yani ile sayansi modern football ya mpira wa miguu ya Ulaya unaitazama kwa Abraham Morris, bwana mdogo ambaye amejua leo kuifungua defense, kuichezea jinsi anavyotaka na hatimaye kupata space ya kutengeneza goli la Wilson Nangu na kupata space ya kufunga goli ambalo amefunga Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji bora sana. Angalia Alassane Maodo Kante, mimi namuita control temper au feni au AC. Joto likiwa kubwa Dar es Salaam, tunawasha feni au AC ili miili yetu iweze kufanya ile cooling. Cooling ya kuna klabu ya Simba au ya klabu ya Simba ni mtu mmoja anaitwa Alassane Maodo Kante mwenye futi 6.5 ameingia katikati kwenye eneo la dimba. Kazi kubwa yake ilikuwa ni kuchukua mali ya nyuma, kuituliza na kuinterlink timu ya nyuma timu ya mbele ili iweze kupata nafasi kubwa ya kucheza. And wow, yes, Alassane Maodo Kante ndicho ambacho amekifanya, kile ambacho mwalimu amemfundisha bwana. Umeona shida ya Simba iko hapa. Mpira unaanza vizuri kuna build up phase, unakuja kuna eneo la kiungo, unakosa progression, mwendelezo kwenda kuna one third ya uwanja mbele. Wewe unatakiwa kukifanya ni ile intellect. Maana yake vita ya mwaka 1978 huo ulikuwa hujazaliwa, vita ya Tanzania na Uganda lilibomolewa daraja ya mto Kagera pale. Wanajeshi wa JKT Tanzania walikwenda kujenga daraja lile kwa miguu yao ili wanajeshi wa Tanzania waweze kuvuka kutoka Tanzania kwenda Uganda kumaliza vita kumpiga nduli Idi Amin Dada. Ndicho ambacho amekifanya Alassane Maodo Kante, kutengeneza bridge, maana yake interlink ya kiungo katikati, timu ya nyuma, timu ya mbele iweze kucheza na hatimaye tumeweza kupata ushindi wa magoli mawili. Hii ndio Simba ambayo brother, ukiniambia nitembee nivae nguo mwaka mzima, jezi hii navaa bila kuchoka, kwa sababu ni timu ambayo inatupa kile ambacho tumekitaka. Ukiangalia jinsi ambavyo Simba anacheza, It's like tunacheza UEFA Champions League, ni kama El Clasico inapigwa hapa, ni mpira, ni sayansi ya mpira kuna njia. Ukimtizama Dimitar Pantev ni mwalimu ambaye unaweza kutarajia kile anachokiofa kwenye uwanja, ila ukatarajia kile ambacho anamalizana nacho ndani ya uwanja. Leo tulikuwa tunaona hawa jamaa mbona wamekuja wametukania nyuma, wako more defensive kwenye eneo lao la kuzuia, wanacheza watu 6 mpaka 7, wakishika mpira wanafanya counter attack to press kupitia kwenye maeneo ya flanks, maana yake alipokuwa anacheza HD Hassan Dilunga na kwenye eneo la juu la mbele wanaifungua defense ya Simba hiyo, alafu wanafikia kwenye eneo la box wana attempt. Ndio maana first half ukapata attempt 3, second half attempt ngapi? 4. Maana yake walikuwa wanaweza kufika kwenye box la Simba. Mwalimu anafanyaje? Akakuingizia Jonathan Sowah is a black lion, mchezaji ambaye akikaa kwenye eneo la juu, maana yake wale back four hawawezi kupanda, wakawa na advantage ya moja kwa moja kuwa engaged kwenye transition phase to attacking, wakati timu inafanya inashambulia in possession, unanielewa? Ndicho sayansi mwalimu Dimitar Pantev alimeifanya. Hiyo sayansi huwezi kuikuta hapo Kariakoo Jangwani. Hiyo sayansi kuikuta Msimbazi. Mwalimu akasema hapana, nimuingize catalyst. Na muingize nani? Accelerator. Abraham Morris, bwana mdogo miaka 17 ambaye hata nywele za mapaja hajaota, akaingia bwana mdogo. Sayansi ya mpira unaona ambapo alikuwa na shape ile defensive zone ya Tanzania, ya JKT Tanzania, on how to play, namna gani ya kucheza. Akawa anaishake, anaona space, anapeleka mpira kwa Jonathan Sowah, anapeleka mpira kwa Jean Charles Ahoua ambaye ni the most creator, anapeleka mpira mbele na hatimaye mashambulizi mengi yakanafanyika golini kwa nani? Kwa JKT Tanzania ambayo ametulipa na hatimaye tumeondoka na furaha, vigelegele, shangwe, bao 2-1, tupo kileleni alama 9 kwa magoli 8 so far mpaka dakika hii. Kwa hiyo ile azima ya kumaliza mechi, ya kumaliza ligi kuu tukiwa unbeaten, tunaendelea kuifanyia kazi na tunaendelea kuishi, kwa sababu kuna wenzetu walikuja hapa mara ya mwisho walitoka draw. Azam alikuja hapa aliambulia pachupu 1-1. Yanga msimu uliopita kuja hapa katoa sare. Kupata alama 3 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo sio kazi nyepesi. Lazima usweat, you have to sweat. Na tumesweat leo kweli kweli kupata alama 3. Mechi ilikuwa ni ya kasi.
Ulilowana.
Yes, of course mimi jukwaa nilikuwa na lawama. Sijakaa chini dakika zote 90.
Uliloa kabisa.
Niloa.
Chepe chepe.
JKT Tanzania timu nzuri sana. Ni timu ambayo toka wameanza ligi mechi yao ya 6 leo ndio wamepoteza mchezo. Wana mechi 6, wana draw 4, wameshinda mechi moja. Leo ndio wamepoteza mchezo. Na maana ule utepe wa unbeaten wa JKT Tanzania chini ya Ahmed Ally, kocha wao mkubwa ambaye ni kocha mzuri sana. To me ni moja ya best coaches ambaye Tanzania tunaye. Leo tumeuvunja umwiko sisi Simba.
Kwa umekata utepe.
Kileleni, lakini ubingwa vipi mnaonaje?
Ubingwa sisi tutachukua ubingwa unbeaten mwaka huu. Tutachukua ubingwa unbeaten na CAF Champions League tutafika finali. Labda niwaambie kwa mpira huu wa Dimitar Pantev, kwa mchezaji Catalyst, kama labda watu wajui maana Catalyst. Catalyst kwa watu ambao wamesoma medical ni is a chemical substance which alter the rate of chemical reaction. Alter maana yake ni it can speed up or it can low up. Maana yake akiingia uwanjani Abraham Morris kazi yake kubwa ni kuaccelerate ile attacking phase ambayo timu inaenda nayo. Maana yake timu inakuwa kwenye mwendo muda wote. Ndicho ambacho akifanya Dimitar Pantev.